Jamani, wana Yanga na klabu ya Yanga, chonde chonde, hao Township Rollers sio wa kubeza kabisa, wala si watu wadogo. Ni timu ambayo ni hatari zaidi kwa namna ambavyo wanavyoonekana, lakini pia namna ambavyo takwimu zao zinaonyesha kuhusiana na Township Rollers. Yanga wanakuwa kazini ama wanaingia kazini kuweza kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania, wana Yanga na Watanzania katika mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Township Rollers kutokea pale nchini Botswana. Rollers si wageni hapa nchini Tanzania, mara ya mwisho weza kucheza na Yanga katika michuano hiyo hiyo na kuwatoa kwa jumla ya mabao 2-1. Una kumbukumbu vizuri, lakini pamoja na hivyo Rollers walionyesha soka swafi na la kuvutia na kuacha Watanzania tukitafakari kwamba itakuwaje katika mechi ya pili. Sasa kwamba kama Yanga wamelala nyumbani kwa mabao 2-1 huku wa Botswana hao wakitandaza soka la kiwango cha juu kwao itakuwaje? Yanga walisafiri na kwenda kupata sare ya bila mabao, huku wengi tuliamini kwamba mechi ilikuwa ngumu sana na wasinge iweza. Wakati wanakutana na Yanga, Rollers walikuwa wameshawashangaza wengi baada ya kuwang'oa katika ligi ya mabingwa Afrika, moja ya vigogo kutokea pale nchini Sudan. Nazungumzia El Merreikh, walishinda jumla ya mabao 4-2 baada ya ushindi wa mabao 3-0 kwenye uwanja wao, nazungumzia pale Botswana, na kuweza kupoteza kwa mabao 2-1 ugenini, nazungumzia pale Khartoum nchini Sudan. Na lakini walipokutana na Yanga na kuweza kuwatoa kwa jumla ya mabao 2-1, wakavuka na kuweza kuingia hatua ya makundi ambako walikutana na vigogo Al Ahly na Esperance ambao walihitimisha safari yao. Mfano, Al Ahly waliofunga Rollers mechi zote mbili. Mechi ya kwanza waliwatwanga mabao 3-0 pale Cairo, halafu mechi iliyofuata wakaweza kupoteza kwa bao 1-0. Katika mechi 30 za ligi kuu, Rollers wamefanikiwa kuweza kushinda mechi 20 huku wakienda sare mara 8 na wamepoteza mara 2 pekee kwenye ligi yao. Mwisho wa kuweza kujikusanyia pointi 68 mpaka ligi ilipokuwa inamalizika na kubeba ubingwa, wakiacha kwa pointi 2 tu. Nazungumzia Jwaneng Galaxy waliopata alama 66 na kubaki katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu pale nchini Botswana. Rollers si timu nyepesi, lakini ni kweli kwamba haifungiki, inawezekana kabisa, lakini ni vizuri sana kuamini kwamba ni timu imara na inajitambua kwa maana ya kuwa na uongozi uliojipanga au unajua unachokifanya. Lakini hivi karibuni tumeona Rollers wakiwa nchini Afrika Kusini na kuweka kambi kwa ajili ya msimu mpya, na wakacheza mechi moja ya kirafiki dhidi ya Simba na kuweza kutoa sare ya bao 1-1. Kwao ilikuwa ni faida kwa kuwa wamecheza na timu ya Tanzania, walikuwa wameshapata ladha ya Kitanzania tayari kuweza kuwavaa Yanga ama kuja kuweza kuwapiga Yanga ama kuweza kuja kukutana na Yanga. Kwa Yanga hawapaswi kuweza kubeza, lakini hawapaswi kuweza kuhofia pia, badala yake wajiandae kuweza kupambana na kushinda. Wanaotaka nao ni ubora, lakini lazima kuwapa presha kubwa ili kuweza kuwaondoa kwenye utulivu. Kama Rollers watakuwa katika utulivu, kuna nafasi ndogo ya Yanga kuweza kufanya vizuri. Hivyo lazima mzigo wa presha uweze kutengenezwa kuanzia ndani ya uwanja, kwa maana ya sehemu ya kuchezea hadi majukwani. Yanga wajitokeze kwa wingi kuweza kuishangilia timu hiyo, lakini Watanzania wengine wanapenda mpira ambao wanaamini hata kama si mashabiki wa Yanga watakuwa wazalendo kwenda tu uwanjani, itakuwa ni jambo jema na itakuwa ni jambo zuri sana. Rollers ambao wanataka pressure hasa wanatakiwa kuweza kutolewa katika utulivu, ikiwezekana kuweza kushambulia mfululizo kwa kiwango ambacho kitawafanya waweze kupoteana ama wapoteana na kuweza kutoa nafasi ya Yanga kuweza kufunga angalau mabao hata matatu kwenye mchezo huu. Yanga lazima ishinde mechi hii ya kwanza ili kumaliza mchezo. Kama itapata ushindi mnono hapa jijini Dar es Salaam, Maana yake kwamba Rollers watarejea kwao na presha ambayo Yanga wataweza kuitumia kumaliza mchezo wao wa marudiano ama mchezo ambao watacheza ugenini pale nchini Botswana. Sasa tunachotakiwa ni kazi kubwa ya ziada ifanyike kwa zuia viungo wao mahiri kama Joeli Mogorosi, lakini yuko Ivan Ntege, yuko Sepo Matete, lakini pia kuna Ofosente Nato pamoja na Sagalen Boy. Wengi ni wazuri kwa pasi, lakini pia katika uchezeshaji, lakini hata zile za mwisho pasi wamekuwa wakizipiga vizuri, hivyo ni rahisi kuweza kumaliza mchezo kiulaini, hasa ukiwapa nafasi ya kuweza kucheza. Cha mwisho cha kuwaambia kabisa mashabiki wa Yanga, Yanga ni Tanzania na kwa sasa tuna timu 4 katika michuano ya kimataifa. Nisikilize vizuri kuweza kuziunga mkono ili zisonge mbele na kutengeneza dira mpya na mwenendo wa mpira wetu hapa nchini Tanzania. Timu yote inapocheza maanake ni kwamba inawakilisha taifa ama inapeperusha bendera ya Tanzania. Uzalendo kwanza, halafu utimu tunaachana nao kabisa nyumbani. Tukutane baadaye taifa.